Kama kawaida.
Mambo vipi?
Freshi.
Bwana, umewahi mapema sana kununua jezi. Kwanza unazungumzaje uzi ambao Simba ameutoa mwaka huu?
Da, umzi kusema kweli uzi mkali sana, uko vizuri. Uzi mkali sana. Naona nimetoka hapa nishachukua jezi yangu, sasa hivi ndio nishafanikisha jambo langu. Ndio.
Ushafanikisha jambo lako.
Nishapata jezi. Ndio.
Uzi huu wa safari huu ambao Simba ameutoa na ule uliopita wa mwaka jana, kwa upande wako upi ambao unaona ni mkali zaidi?
Naona yote iko mikali. Yote iko mikali uzi, Yote mizuri.
Yote mizuri. Na ule wa mtani wako?
Upi?
Ule wa mtani wako?
Ule hamna kitu. Hamna kitu ule.
Hamna kitu kivipi?
Hamna kitu, hamna uzi pale. Pale hamna uzi. Ndio.
Kesho mnaenda kwenye Simba Day. Wewe utakuwepo?
Lazima niwepo. Lazima niwepo, lazima niende. Mapema tu. Niko pale uwanjani. Ndio.
Uko uwanjani. Mbele yangu kuna shabiki mwingine wa Simba. Bwana kwa.
Mimi naitwa John Messi au Jupiter.
Unaona mapema ushanunua uzi wako?
Mapema sana ni hapa ni kupambana tu. Tunaona tena kama hivyo jam lenyewe watu kibao nini. Lakini nashukuru Mungu nimefanikisha, nimepata uzi wangu nini, kesho naenda kuwakilisha chama langu.
Umepata uzi wako.
Nimepata uzi wangu, kesho naenda kuwakilisha chama langu. Yeah.
Vurugu ni nyingi sana hapa, imekuwaje umepata uzi mapema?
Bwana, hapa kama nilivyokuambia, hapa ni kupambana, kupambana sana ndo kitu ambacho kinatakiwa, lakini bila hivyo ndo kama hivyo unavyoona watu hapa ni stampede, yani stampede, watu wanakanyagana, wengine wanapoteza vitu, yani hapa ni fujo. Kila mtu anataka apate nguo angalau aende kuwakilisha chama lake, kwa sababu Simba ni timu kubwa ambayo inapendwa Afrika nadhani na nje ya mipaka ya Afrika pia. Kwa hiyo ni heshima, unajisikia una feel honored kupata angalau jezi mpya kwa ajili ya kwenda kuwakilisha chama lake. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata, nimefanikiwa kati ya watu wa kwanza kwanza kupata. Kesho naenda kuwakilisha chama langu nikiwa nina furaha sana brother.
Watu wako na wasiwasi kwa sababu uzi wa Simba umechelewa. Kusema bwana siku yenu si kesho bwana, inakuwaje uzi umechelewa? Kwa upande wenu mashabiki mnaweza kuzungumza kuchelewa kwa kupata jezi yenu?
Kwa kweli hili na japokuwa viongozi wamejaribu kufafanua kuhusiana na ucheleweshwaji wa jezi kutokana na changamoto ambazo zilitokea. Pamoja na kwamba hili lilikuwa nje ya uwezo wao, lakini nafikiri pia viongozi walichukua hili kama funzo ili kusudi msimu ujao makosa kama haya yasije kutokea tena, kwa sababu inavyoonekana kadri kila msimu mambo ndo wanazidi kuwa wengi zaidi na washabiki wanazidi kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo viongozi wajitahidi kujipanga ili kusudi msimu ujao jezi tupate mapema. Yeah.
Kwa uzi wa mwaka huu unahisi kuna kitu gani kimeongezeka kwa jezi ya mwaka huu?
Yaani ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe unaona uzi jinsi ulivyo, eh? Hii sio magumashi bwana. Hapa kama viongozi wa Simba walivyosema, hichi kitu cha Ulaya bwana hichi. Sio magumashi ya Asia haya. Umeona hii jezi imetulia, jezi original, jezi ya Ichuji, na kusema kweli ukiangalia uzi mwekundu ambao ndio jezi ya nyumbani, ukiangalia jezi ya blue hiyo hapo na jezi nyeupe, kusema kweli hapa Simba wameua. Simba wameua kwa kweli.
Mwaka jana mtani wenu waliwasema sana jezi yenu ina makolokolo mengi. Mwaka huu tunaona kama kolokolo hamna hivi.
Unajua kila msimu kunakuwa kuna utaratibu wake kulingana na wabunifu wanavyoona. Sasa hao walikuwa wanatusema sisi, angalia ya kwao jinsi ilivyo. Jezi ina magorofa, jezi ina pweza, jezi ina ramani za Buza, ina ramani za Manzese, ina ramani za Buguruni. Umeona? Sasa wewe unawezaje ukasuiza si makolo? Ile nyingine ndo kama buibui, unaweza sema umenunua neti ya kuvulia samaki, lakini angalia jezi, uzi umetulia, kitu kinang'ara yani. Simba nguvu moja.
Mtani wako katoa jezi jana, mambo yalikuwa sio shwari pale kwa Mkapa. Amepoteza game katika siku yake ambayo ni sikukuu yao. Wewe na umetoa jezi kali unajisifia hivyo. Je, uwanjani mko sawa sawa, msije mkaaibika na nyie kesho?
Yaani sisi tunataka kuwaonyesha namna ya kuandaa tamasha. Tunataka kuwaonyesha kwamba unajua sisi hatuna maneno mengi. Simba ni sawa sawa na pesa za noti. Hata ukienda benki pesa za noti huwa hazipigi kelele brother. Kwa hiyo Yanga ni sawa sawa na zile coins, lakini Simba ni noti. Umeona, noti huwa hazipigi kelele. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha waje waone kazi inavyofanywa. Jana walikandwa, Pamoja na mandonga wao walikandwa, pamoja na kelele zao, lakini wakaishia kukandwa, na ndio maana unaona utulivu. Yaani kuna utulivu, utulivu huu umekuja kwa hisani ya Vipers. Umeona? Kwa hiyo wao walivyokuja kualika ile timu ya Chandimu ile wakaipiga goli 9, wakafikiri labda na Viper ndo itakuwa hivyo hivyo. Na ndio maana hata uliona hata Simba Queen na Yanga Queen, Yanga Princess walijaribu kuahirisha kucheza na Fountain Gate ya Dodoma. Walialika timu ya Fountain Gate ya Dodoma, wamefika alafu wakaahirisha kwa sababu walijua wanapigwa. Kwa hiyo walijua wanaenda wakaibisha, ndio maana wakaenda kucheza na Ilala, timu iliyoshuka daraja. Kwa hiyo sisi ni timu ya kibingwa, tunacheza na mabingwa wenzetu, tunawakilisha nchi.
Tarehe 13 unakutana nao.
Tarehe 13 tunakutana nao na tunasubiri kwa hamu sana.
Wanasema kwamba hasira zao zote wanazimalizia kwa mnyama.
Yaani waje waokote aibu yao. Yaani waje waokote aibu yao. Kama msimu huu wameanza friend match na kipigo, basi ni vipigo mfululizo vinaendelea. Yaani muendelezo wa vipigo. Sisi ndo tunaenda kuanzia pale Viper walipoishia. Tunaendeleza vipigo. Na mpaka msimu unaisha, wao ni tukikutana nao ni vipigo tu, labda wakutana na timu nyingine wakaonea huruma huko. Lakini sisi hapa ni vipigo tu.
Wanakuambia mwaka jana walianza hivi hivi kama ambavyo walianza mwaka huu mechi ya Mwananchi mwaka jana walipoteza pale baba mbili. Jana pia imekuwa hivi.
Sasa wao wasikariri. Wao wasikariri, unajua wao tatizo uwaga wanakariri kama ndugu yao. Wanakariri alafu wanaenda kwa mkumbo. Simba sisi tuko level zingine. Simba sisi sasa hivi tunashindana na timu nyingine kubwa. Sisi hatuangalii hapa. Sasa wao wanachoharibu wanafanya mambo kwa kushindana na Simba, wakati sisi hapa hatuangalii wao, sisi tunaangalia level nyingine za juu sana. Umeona? Kwa hiyo ukisikia Simba next level, hii ndio maana yake, na maana yake halisi tunaenda kuianza kuwaonyesha kesho, wajue kwamba this is Simba the next level.
Umemwona Aziz Ki jana na Bigirimana Morrison pale pale ndani.
Nimewaona ni watu ambao hawana maajabu, ndio maana nawakaribisha hata na wenyewe kesho waje waone vitu. Sisi tuna Akpan. Kuna watu wengi ambao wako pale. Huyo Bigiri bana, kuna Akpan. Ukizungumza na mtu mwenyewe kashazeeka, ukiona mchezaji mpaka Ulaya wamemtema, anakuja huku, ina maana anajaribu kuna nini nani, ina maana kashazeeka. Ana maajabu.
Jana umeupiga mwingi, wanakuambia tumeupiga mwingi.
Nani kapiga mwingi?
Ana maajabu. Ana maajabu yule.
Mwana Alisa jana katoa boko jana.
Ana maajabu.
Nani?
Mwana Alisa jana katoa boko.
Nani?
Mwana Alisa.
Kuna Mona Lisa?
Mwana Alisa jana katoa boko.
Mona Lisa ndio yupi huyo?
Ndo Joyce.
Joyce.
Ah bwana.
Jana katoa boko.
Joyce na Aziza.
Unafikiri kwani lile goli lile la pili lile limepatikana vipi? Yaani baada ya kupiga mpira uende mbele, mpira umerudi nyuma. Kona, alafu kona goli. Yule aliyopiga ile kona ni ndugu yake na Kichuya yule.
Siku yenu bado lakini.
Asiku yetu bado. Sisi hatuna siku, siku zote sisi ni siku zetu. Sawa? Yaani kesho utaona maajabu.
Kesho maajabu.
Kesho maajabu utayaona.
Mkapa.
Kwa Mkapa utayaona.
Sasa mwanangu wewe
Pale hatoki mtu kwa Mkapa.
Wewe uzi unanunua lini?
Ah, ndugu yangu pilike pilike za pale ndugu yangu. Nimekausha kwanza.
Mbona mwenzio kaenda kuminyana akapata?
Ah, ndio hivyo kawahi.
Kawai.
Mimi nimechelewa.
Kwani umefika saa ngapi?
Mimi bwana hapa nimefika kuanzia asubuhi mapema.
Asubuhi.
Hii foleni unayoiona hapa hii kuanzia asubuhi mambo yalikuwa hivi hivi. Kabla hata jezi haijazinduliwa hata hapa tayari watu wameshajaa hapa. Yaani inaonyesha ni jinsi gani watu walivyokuwa na mapenzi na chama lao. Simba nguvu moja.
Simba
Simba nguvu moja, ndio maana unaona pale. Unaona kama hivyo stampede ile pale nini, kila mtu anang'ang'ana angalau aondoke na kitu.
nimesikia kwa mtandaoni wanaanza kusema kwamba jezi ya Yanga, hii ya Simba ametoa mbaya kabisa, hadi Yanga ametoa ni kali ile.
Unajua hayo yote ni maneno ya mkosaji. Umeona? Alafu ukisikia mtu anaongea hivyo ujue ni mchawi. Unajua wachawi waga wanakuaga na pigo kama hizo hizo yani. Umeona? Wana appreciate. Yani ukiona hivyo ujue wana appreciate. Brother, mtu yote ambaye unaona yuko against you ina maana amekukubali sana. Yani anaku appreciate.
Bwana, shukrani ndugu.
Nashukuru sana sisi.